Topic kubwa ambayo ina trendi sasa hivi huko mitandaoni, ukizungumzia Instagram, Facebook pamoja na kwenye magroup mbalimbali huko WhatsApp, wadau wamekuwa wakizungumzia mada kuhusiana na msanii aliyekuwa chini ya lebo ya Next Level, Macvoice. Yes, Macvoice ameweza kufanya mahojiano na kituo cha redio cha Mjini FM na amefunguka kila kitu kuhusiana na mjadala uliokuwa ukizinduliwa mara kwa mara. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza Macvoice yuko wapi, na mara baada ya kuweza kuachia EP yake pale Next Level Music akiwa chini ya Vanny Boy Rayvanny, na tukaona aliweza kuachia project za nyimbo zake kadhaa, halafu baadaye ghafla msanii huyo aliweza kuzima na hatukuona tena kazi yoyote mpya kutoka kwake. So mara baada ya mashabiki kuweza kumiss kazi kutoka kwa Macvoice, walikuwa wakiuliza bwana msanii yuko wapi, mbona hatuelewi? Macvoice sasa ameweza kuweka wazi kila kitu kuhusiana na yeye pamoja na lebo yake ya Next Level Music. Macvoice amefunguka, yeye na Rayvanny hawako sawa, they are not good till this time. Tofauti na vile ambavyo Vanny Boy mwenyewe aliwahi kusema alipokuwa kwenye mahojiano ya Wasafi FM, alizungumza na kusema kwamba yeye na Macvoice wako sawa na ni mdogo wake, but kitu hiko Macvoice ameweza kukikanusha na kusema kwamba yeye na Rayvanny hawako sawa, na sababu zimekuwa ni nyingi sana. Sometimes Macvoice amekuwa akizungumza kwamba lebo imekuwa haijali yeye kama msanii na vitu vyake anavyovitaka. Sometimes msanii anatakiwa kufanya mambo yake binafsi, lakini lebo imeonekana kama kumpuuzia hivi, hapewi kile ambacho amekuwa akikitaka katika masuala mazima ya kifedha. Unafahamu kwamba lebo zina mikataba, na Macvoice pia alizungumza kuhusiana na mkataba wake kati yake yeye pamoja na Next Level Music. Alizungumza jinsi ambavyo mikataba hiyo ilivyokuwa na vipengele vya tofauti tofauti, na miongoni mwa jambo ambalo Macvoice ameelezea katika mkataba huo, kipengele kigumu ni kuweza kulipa bilioni 1 pale ambapo msanii atavunja mkataba na lebo. Yes, lakini mbali na hayo pia Macvoice kitu ambacho ameweza kuwashangaza wadau wengi ni kuhusiana na yeye kutopewa tena nafasi kwenye lebo hiyo ya Next Level mara baada ya kuweza kukasirika kuondoka kwenye lebo hiyo kwa kutoweza kupatiwa pesa na bosi wake Rayvanny. So Macvoice ameongea mengi licha ya kuwa amepitia mengi, na alichukua maamuzi yake mkononi kuweza kuanza kufanya zile show za chaka tu chaka ili kuweza kujipatia kipato cha kuweza kujikimu kwenye harakati zake za kimaisha. So Rayvanny jambo hili lilionekana kumchukiza na alimtimua Macvoice na kumwambia kwamba hataki tena kumuona studio za Next Level. Swala hili Macvoice aliweza kulichukulia kwa ukubwa zaidi na kuona kwamba amekosea, so hana budi yeye kama kijana kuweza kumuomba msamaha Big Brother Vanny Boy Rayvanny. So Macvoice alichukua nafasi ya kutaka kukutana na Rayvanny mara kwa mara, lakini alikuwa akizungushwa sana. Yani Vanny Boy alikuwa hatoi chance ya moja kwa moja kuweza kuonana na Macvoice. Alikuwa akimzungusha zungusha mpaka pale ambapo alipoonana Macvoice akasema kwamba alijitahidi kuomba msamaha lakini bado hewa. Alienda kila kona kutaka kuwekana sawa na brother lakini bado. Lakini hata hivyo pia alitaka kupewa vitu vyake, yani zile miliki zake za accounts zake za kimuziki, lakini bado ikawa ni mzozo. So nini kinaendelea zaidi katika hili? Endelea kuwa nasi hapa Tanza Live TV, tutakuletea matukio pamoja na habari zote zinazo trendi. Hakikisha umesubscribe, lakini pia usisahau kuweza.